Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Manispaa ya Morogoro ambacho kitakuwa tukialika wakuu wa idara mbalimbali ambao watakuwa wakitoa ufafanuzi katika mada mbalimbali zinazohusu manispaa yetu ya Morogoro. Kwa majina ninaitwa Lilian Henerico, ni afisa habari Manispaa ya Morogoro. Na kama ambavyo nimeweza kutangulia kusema awali, leo tutakuwa na mgeni ambaye ni mhasibu wa mapato ambaye tumemwalika katika kipindi chetu hichi, ambaye atakuja kutoa ufafanuzi kuhusiana na mada ya katazo la magari makubwa kushusha mizigo katika maeneo ya masoko bila kufuata utaratibu. Magari hayo tumekuwa tukiona yanashusha mengine usiku bila kufuata utaratibu, viongozi wa masoko wanakuwa tayari wameshaondoka, yamekuwa yakishusha mizigo, mengine yamekuwa yakishusha mizigo katika barabara zetu zilizopo ndani ya Manispaa ya Morogoro, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa sheria zetu za Manispaa ya Morogoro. Karibu mgeni wetu.
Asante sana afisa habari wa Manispaa Morogoro. Kama alivyotangulia kusema afisa habari wa Manispaa Morogoro Lilian Henrico, mimi ni mhasibu wa mapato wa Manispaa Morogoro na kwa majina naitwa Muhsin Mhina. Niko hapa kuzungumzia utaratibu wa ushushaji na upakiaji wa mizigo katika masoko yetu. Kama Halmashauri ya Manispaa Morogoro, kwa sasa tumekuwa na masoko makubwa matatu ambayo yanahudumu ndani ya manispaa yetu. Lakini kumejitokeza tatizo kubwa zaidi kwenye soko la Mawenzi ambapo kuna magari ya makubwa yanaingia pale kwa ajili ya ushushaji na wakati mwingine kupakia mizigo. Tumeweka katazo. Katazo hili linahusu zaidi magari makubwa ambayo yanaleta mizigo sokoni. Kwanza, kutokufika hapo, yanapaswa kwenda kushusha kule Nane Nane. Tumeandaa soko kwa ajili ya biashara za jumla na sehemu kubwa ya parking kwa ajili ya ushushaji wa mizigo mbalimbali yanayohusu kwenye masoko na kwenye maduka makubwa. Lakini pili ni kwamba tumeweka katazo kwa maana ya magari kushusha usiku. Kuna utaratibu wa wafanyabiashara kuenda kushusha mizigo katika masoko usiku, na hii inatokana na ukwepaji wa kodi. Usiku ni sehemu ambayo maafisa wengi hawapo, wafanyabiashara baadhi wameshafunga biashara zao, lakini unakuta kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanapeleka magari yao usiku ili isionekane mizigo ambayo wameshusha, wanapaswa kuilipia kodi. Kwa hiyo tumeweka katazo kwamba masoko yanapofungwa kusiwepo tena na shughuli zinaendelea aidha za ushushaji au upakiaji wa mizigo mpaka itapofika asubuhi, kwa kuwa muda huo wafanyabiashara wote watakuwepo na maofisa ambao wanapaswa kutoza kodi mizigo hiyo watakuwepo. Lakini pia tumewaelekeza wafanyabiashara kuacha kushusha mizigo yao nje ya masoko. Kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanaenda kushusha mizigo kwenye maeneo ya mahoteli, pembezoni mwa barabara au mitaani. Pia tumeweka katazo wasifanye hivyo, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria, na sheria yetu ya General Penalty ya mwaka 2017 fungu namba 67 kinasema kwa mtu ambaye atakwenda kinyume na sheria, atashindwa comply sheria za fedha za halmashauri, atatozwa faini ya kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 1 na au kifungo kisichopungua miezi 12 kisichozidi miezi 24. Hivyo tunawatahadharisha na kuwapa taarifa wafanyabiashara wetu au walipa kodi wetu kuacha kukwepa kodi kwa njia mbalimbali ili wasikutane na adhabu hizo. Na pia kwa wale ambao watakuwa wakaidi zaidi, huwa tuna utaratibu wa kuwafikisha moja kwa moja mahakamani na kuzuia vyombo vyao vya usafiri kwenye yadi yetu mpaka kesi zao zitakapokuwa zimekwisha. Kuepuka usumbufu, kuepuka gharama, ni bora zaidi wakacomply na sheria za halmashauri ili tuweze kukusanya makusanyo na kuweza kufanya maendeleo katika halmashauri yetu.
Mhasibu wetu wa mapato, kama ambavyo umeweza kutuelezea kwamba tayari Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imeweka katazo kwa haya magari makubwa ambayo yamekuwa yakishusha mizigo kinyume cha utaratibu. Sasa tunaomba utueleze katazo hili limeanza lini na je, mmeshapeleka watu wangapi mpaka sasa hivi ambao tayari mmeshawachukulia hatua?
Kwa kukiuka sheria, na masoko yapi ambayo mmeshayatenga kwa ajili ya ambayo tayari mmeshayatenga, ambayo tayari kwamba mmewaelekeza hawa wafanyabiashara watakuwa wanatakiwa kwamba wawe wanashusha mizigo katika masoko hayo? Ni masoko yapi? Unaweza ukawaelekeza watazamaji waweze kufahamu masoko yapi ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Sisi kama halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kabla wakati hatujaweka katazo, tulishajipanga. Tumejipanga kwa maana ya kuandaa eneo ambalo rafiki kwa ajili ya ushushaji wa mizigo, lakini eneo hilo ni rafiki kwa magari malori makubwa kufika eneo hilo. Tumetenga eneo la Nane Nane. Pale kuna soko ambalo lina eneo kubwa tumeliandaa, liko pembezoni kabisa mwa barabara. Hata lori likiwa na tani 40 lina uwezo kuingia hapo bila kuleta shida na kuhusu kushusha mizigo. Kwa hiyo eneo ambalo tumeliona kwamba sisi itakuwa rafiki zaidi ni eneo ambalo itakuwa pembezoni mwa barabara ambalo ni soko la Nane Nane. Tunawaasa wafanyabiashara kuto kutumia soko lingine lolote kushusha mizigo mikubwa kufika Nane Nane kwa ajili ya ushushaji wa mizigo hiyo. Nane Nane tuna maeneo mawili. Kuna eneo la soko ambalo tunaruhusu kushusha mizigo ya sokoni, lakini tuna eneo la parking ya malori ambalo liko nalo liko Nane Nane. Hapo nao tunaruhusu malori makubwa kushusha ili kuweza kufaulisha mizigo kwenye magari madogo kwa ajili ya kuingiza ndani ya halmashauri yetu.
Lakini pamoja na kwamba tunaona kuna haya malori ambayo yanashusha katika masoko, pia hapa mjini kwa sababu ya kwamba ni njia kubwa ya kuelekea mikoani, tumekuwa tukiona malori makubwa mengine yamekuwa na tabia kupaki katika vituo vya mafuta, mengine yamekuwa yakipaki kando kando ya barabara. Kama halmashauri mnachukua hatua zipi?
Ni kweli yako malori ambayo yanavunja sheria. Sisi kama halmashauri ya manispaa tunashirikiana na wenzetu wa TARURA na TANROADS kusimamia katazo la malori makubwa ambayo yako zaidi ya tani 10 kuingia mjini. Na kwa mujibu wa sheria zetu za parking za mwaka 1999 haziruhusu gari zaidi ya tani 10 kuingia mjini kufanya parking aina yoyote. Kwanza inaharibu barabara zetu, miundombinu inaharibika, lakini pia inazuia parking ambazo gari moja likipaki inazuia parking ya gari zaidi ya 5 mpaka 6, na parking zetu ni chache. Kwa hiyo magari yote ambayo ni makubwa hatuyaruhusu kuingia mjini, na malori pia nayo hayaruhusiwi kuingia mjini kwa sababu tayari tuna stendi kubwa ya malori iko Nane Nane. Kwa hiyo ingekuwa hatujawaandalia eneo husika tungesema kwamba pengine yanakosa parking, lakini tumeshaandaa eneo la malori kwa ajili ya kupakia na kushusha. Kwa hiyo bado tunasimamia sheria hiyo, na yako malori kadhaa tulishayakamata kwenye upande wa masoko na kwenye upande wa katikati ya mji, na tuliyatoza faini ya 200,000. Kwa hiyo tunawasa wengine wasije wakafuata utaratibu huu wa kuvunja sheria, kwani watakutana na adhabu ambayo ni kali, na sisi hatutoweza kumfumbia macho mtu yoyote ambaye anaweza kuwa tayari kuvunja sheria za halmashauri yetu.
Asante sana ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Manispaa ya Morogoro. Kama awali ambavyo tuliwaambia, leo tulikuwa tuna mgeni wetu ambaye ni mhasibu wa mapato Manispaa ya Morogoro, ndugu Muhsin Muhina. Tunapenda tukushukuru na watazamaji na nahisi wamepata elimu hii ambayo leo umeendelea kuitoa, na hatutasita kukualika tena katika vipindi vingine ili uendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu wakazi wa Manispaa ya Morogoro. Tunakushukuru sana, na ndugu watazamaji, tukutane tena katika vipindi vingine vinavyofuata. Asanteni.